Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo vipi, mambo vipi msikilizaji wetu mpendwa kabisa kutoka PMTV2, sehemu pekee ambayo unaweza kupata burudani za uhakika, na sio hivyo tu, na yale yote yanayo trend kupitia mitandao ya kijamii. Na leo nakudondosha bonge la story. Je, unafahamu ni video gani ambayo ina trend sana kwa kupitia mitandao ya kijamii ambayo kidogo imeweza kuwa kama comedy na design fulani imeweza kuwa kama gumzo tu? Inawezekana kweli. Ni video ya mke wa pastor ambao wengi tunamfahamu, Tony Kapola au Pastor Tony. Mke wake, kuna video yake moja imetrend sana. Je, utahitaji kujua amezungumzia nini na kitu gani ambacho kimewapelekea watu kuweza kucheka na kuweza kuona kama comedy, lakini at the same time watu wameweza kujifunza? Basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukupa zile zote za ndani ndani. Okay, all right, so girl, here's the chill na leo katika za ndani ndani bwana, nakuja na hii hapa. Unaambiwa mapasta wako wengi sana Tanzania na wengi wanapendwa na watu wengi, lakini kipenzi cha vijana wengi ambao wengi wakiwa wakimfuatilia kutokana na utendaji wake wa kazi anaofanya na kutokana na anavyohubiri na kutokana na maneno ambayo anakuwa anatumia kama inspiration especially kwa vijana wengi wamekuwa kivutio kwake na wengi wamekuwa wakijifunza kwake kutokana na maadili ambayo alikuwa nayo na mafanikio ambayo alipata. Si mwingine bali ni Pastor Tony, au wengi tunamfahamu kama Tony Kapola. Ni mtu ambaye ametrend sana muda huu hapa kupitia Instagram kipindi hichi hapa, baada ya mke wake Neema Tony kuweza kutoa ushuhuda fulani kipindi fulani wanapitia maisha magumu na mpaka kuweza kukaribia mafanikio yao, ni vitu gani ambavyo walikuwa wamepitia and na mambo gani ambayo walikuwa wameyafanya huku na huku. Naweza nikakupa tu briefly. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anaelimisha zaidi kuhusiana na mambo ya neno kwa wale wote ambao ni Wakristo, nadhani wanalielewa hivyo. Lakini hii video ambayo inasemekana kuna neno moja liliongea Neema Tony ambayo mke wake Tony alisema kwamba siku moja gesi iliisha nyumbani. The end of the day bwana, ikapita kama wiki mbili tu ile gesi ikaweza kujaa. Walifanya vipi? Pastor Tony inasemekana aliipuliza ile gesi kwa maombi mpaka gesi ikajaa. Je, wewe unaonaje hiyo inawezekana? Au ni imani tu? Mtu kishakuwa na imani kila kitu kinawezekana. Nisongee maneno mengi sana, video yenyewe ni hii hapo, isikilize, ambayo mengi yamefunguka, mke wa Pastor Tony na kuhusiana na hali ya kimaisha ambayo alikuwa amepitia wakati huo.
Hiyo level mtu anakufikisha unaanza kukumbuka makoloni. Hivi ningekuwa kule mimi, ningekuwa na nini, napata mtu gani huyu? Basi tukarudi tena siku ya wana. Siku mbili kutokea pale tulipata USD 1000. Kama ukiniuliza mama mchungaji, hebu tueleze wale wanaopendaga udadisi, tueleze changamoto unayopitia katika ndoa yako. Chunguzi, idara ya taarifa, mambo yasiyowasaidia. Nitawaambia watu wa Mungu, ni pastor kanipitisha kwenye somo gumu sana la utoaji more than 10 years. Kwa sababu mimi by nature nimetoka kwenye familia ambayo ni ya watu maskini sana. Na nilikuwa naishi na mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa amenifundisha na mpaka leo nikienda kumsalimia anasema usichukue hela yote ambayo hujafanyia kazi. Kwa hiyo nyumbani kwetu mimi nimekuwa kwenye nyumba ambayo unafanya kazi masaa 24. Yaani mjomba alikuwa hata kama akirudi nyumba ni safi mnasafisha tena. Nguo ulishakunja unakunja tena. Yaani haamini katika kukaa na kupumzika. Anaamini katika kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye nyumba ambayo nilikuwa naamini lazima ufanye kazi ndio upate hela. Kwa hiyo ilikuwa nikimuona pastor anasema tutoe. Yaani muone nasema yani bora afungiwe jiwe huyu aende na maji. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hivyo ni vitu, iko ni kitu kidogo lakini kiliniumiza kwa sababu nilikuwa mjamzito na siku ile, yani sikuongea siku hiyo wala kesho yake, kesho kutwa akaja na hela very excited. Mimi nimekwambia. Unajua pastor akiwa na hela excitement inazidi na ana mikwara by nature. Yeye atakwambia futa kiatu, futa kiatu mtoto mzuri nina jambo, umeelewa? Pastor hata leo ukiona amerudi nyumbani anaita, eti watoto wanisalimie. Mimi ndo Yao. Yaani ujue siku hiyo unaoga miamala. Lakini kuna siku anarudi silent mode. Na salamu inakuwa shalom. Mimi pastor nisalimiagi shalom. Lakini huwa akiniambia shalom, naambia pandisha tu juu mtu wa Mungu, kalale, haina shida. Siku nyingine tukaenda tuka struggle, tukapata gari kali Toyota Brevis. Miaka karibia 10 iliyopita. Alivyoliona tu ile gari akafurahi. Akasema wow, sawa. Siku hiyo tunaenda, kwanza kabla ya Toyota Brevis yule pale Pastor Julius yuko siku ya harusi yake. Hey, ndugu zangu mnivumilie na jambo, kuna sehemu naenda utanyooka tu. Wewe nisikilize. Huyu pastor ni mtu wetu wa siku nyingi sana, amen. Sasa siku ya harusi yake pastor alikuwa anafungisha. Miaka mingapi imepita? Miaka 7 iliyopita. Imagine pitia amefungisha ndoa miaka 7 iliyopita. Bwana asifiwe. Kaa tu pastor. Sasa siku ya harusi ya huyu pastor nilikuwa na nyinyi tumetoka vizuri kanisani, tuna kigari chetu kidogo kinaitwa kibombardier. Bombardier kwa sababu inapiga sana kelele. Yaani tukianza kuja kanisani, yani mashemasi hata kama walikuwa wamesinzia maprotocol hawajachomekea, yani wanajua kabisa. Kwa hiyo ilikuwa inapiga kelele Bombardier yani. Kwa hiyo tumefika pale tumepaki Bombardier, tukaingia kwenye ibada, pastor kama kawaida mikogo kafungisha ndoa ya maharusi ya mjambo, akasema sasa mimi na mke wangu ndio tutawapa maharusi zawadi yao ya kwanza. Moyo ukapiga pa. Tutawapa zawadi gani? Akasema ndio. Yeah, my beautiful wife, come, come, come. Come, come. Njoo na ile funguo mie. Yeah. Akanishika vizuri kabisa. Akasema sasa mimi na mke wangu tumeona kwa kuwa huyu ni harusi yetu ya kwanza tunafungisha na ni kijana wetu Pastor Julius, basi tunampa zawadi ya gari yetu Bombardier. Watu we! Mimi pale mbele, usingizi si usingizi, joto si joto, kichefuchefu. Na nilikuwa nimevaa mchuchumio, siku hizi navaa vifupi, nilikuwa navaa kitu hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa ule mchuchumio, ghafla nikasikia kama ni uvue. Mbona nasema, kwa hiyo tulipopata nafasi ya kuongea nikamwambia wewe, Bombardier gani tunampa? Kwa hiyo mimi namuongelesha pembeni, yani ananijibu huko private, yes. Tunatoa ile gari yetu na mama ndio anakwenda sasa kumkabidhi pastor funguo. Mpigieni mama makofi, watu wakapiga. Wow.
Okay, baada ya kuweza kusikiliza hiyo video, basi natumaini wewe mtazamaji wetu wa PMTV2 kuna mengi ambayo umejifunza humo ndani na nadhani pia imekuwa burudani kwako at the same time. Naambiwa endelea kubashiri na PMBet kwa sababu magari yanatoka kila baada ya wiki 5 kwenye promotion ya Super Royal Sport. Unachelewa vipi? Basi weka mkeka kwa kutosha, kwa sababu sisi huku huwa tunaga mbambamba kwenye swala la kutoa magari na kwenye masuala mazima ya kukufanya uweze kuwa bilionea. Ehe. Fanya hivyo kupitia website zetu za pmbet.co.tz kwa kujisajili, au wewe mwenye kisosado bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli ili wewe miongoni mwa mwanafamilia. Kubwa kuliko nakwambia hii video hakikisha una share tu kwa wapenda wako ambao wanahitaji nao kujua habari ambao bado mpaka sasa hivi hawajapata, kwa sababu utakuwa umetisha sana. Na pia drop comment yako hapo, je, unazungumziaje hili swala la hii video ulivyoiona? Ni kitu gani ambacho umejifunza na kitu gani ambacho umeburudika zaidi? Maana bidada akaweza kufunguka alikuwa mengi zaidi, lakini pia at the same time watu wengi walikuwa na maswali, je, hao utajiri wao ulisababishwa na nini? Uchungaji tu peke yake au utumishi tu peke yake? Lakini kumbe yote yaliyomo yamezungumziwa kwenye hii video. Basi hakikisha una drop comment yako hapo, utakuwa umetisha sana. Bye bye, see you next time.